Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Alhamdulillahi haqqa hamdi, fakulluna nataqallabu fi fadlihi wa naimi, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala khairi khalqi sayyidina wa habibina wa imamina wa shafi'ina Muhammadin afdal abdi balagha al-ula bikamali kashafa ad-duja bijamali azuma jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi wa hizbihi wa ummatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله ربنا إلى يوم لقائه. أما بعد، إخواني في الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله. الله سبحانه وتعالى يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha kuumaliza mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, yani mwezi wa mfungo pili, ambao kwa hakika unamalizika leo ala rajihi maqila. Kesho biidhnillahi itaanza Dhulhijja. Juu ya kuwa umeanza leo utaanza kesho, maneno yako mengi mazima na mabovu, lakini kilicho na nguvu katika hayo mengi yaliyosemwa, inshallah Dhulhijja itaanza kesho kuwa siku ya kwanza. Tunakwenda kuyakabili masiku 10. Yako masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayafadhilisha na akayataja kwa kiapo aliposema walfajri walayalin ashri washafi'i walwatri ila akhiri ma yaqulu maulana. Allah kayaapia masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu kutokana na kheri zilizomo katika masiku hayo. Nataka kuchukua nafasi hii kuwahusieni kwa kuwahimiza, itumieni fursa ya masiku haya, mufaidike nayo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wazi, ma min ayamin al'amalu fiha mudha'afun min al'ashri dhilhijja, hakuna masiku ambayo ibada ndani ya masiku hayo amali njema ikifanywa inaongezwa sana thawabu kuliko masiku 10 ya mfungo tatu. Wasahaba wakamuuliza Mtume, walal jihad fi sabilillahi ya Rasulallah, unasema amali zinaongezwa sana thawabu, Ina maana amali katika masiku haya imeshinda hata kupigana jihadi. Mtume akasema naam, wala aljihad fi sabilillah. Ukifanya kheri kwenye masiku haya 10 unalipwa kuliko mashahidi waliopigana vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuutetea Uislamu. Amali zako katika masiku 10 haya thawabu yako ni kuliko wao. Unaonaje? Itumie fursa hii, itumie kufanya kheri, uwe na thawabu zaidi ya zile anazolipwa shahidi. Na Waislamu tukisema shahidi, indama natakallam ala shahidi, shahidi wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mashahidi ni masahaba wake, Abubakari yumo, Umar yumo, waman naha nahwahum, hao ndio mashahidi wenyewe. Ikiwa unafanya amali njema siku hizi unapata malipo kuliko mashahidi. Na muomba Allah atuwezeshe kufanya kheri kwenye masiku haya, lakini atuwezeshe kuyaacha mabaya katika masiku haya. Ndugu Waislamu, khutba yangu ya leo nataka kukuambieni kuhusu mzigo. Atakallam ma'akum ala alhamli au alhimli. Leo nataka tuzungumzie mzigo kwa lugha za sasa ambazo kwa kweli sio rasmi. Ukisema neno mzigo mbele ya watu wa sasa, na hasa hawa wa Dar es Salaam, ukisema mzigo huo wanajua unamaanisha pesa. Mzigo hasa kwa lugha ya Dar es Salaam huwa ni pesa. Mie sizungumzii pesa, nazungumzia mzigo umuma. Maladhi yani hadha ayuha alikhwa, min hini yablughu linsanu mablagha alhulumi yashra'u fi jam'i alhimli. Binadamu akifika umri wa ukubwa akabaligh, kuanzia hapo anaanza kazi ya kukusanya mzigo. Ukishabaligh tu kazi inaanza kukusanya mizigo, na kila mtu hapa hiyo ndiyo kazi yake ya kukusanya mzigo. Hii mizigo inayokusanywa kuna miepesi, kuna ya uzito wa kati, na kuna mingine migumu na mizito kweli, mizigo ambayo kwamba mnakusanya. Iko mizigo inakusanywa watu wakabeba, wanatembea nayo barabarani, lakini na kuna mizigo mingine huwa mkaiweka nyumbani. Akakusanya mtu madude akasema hizi ndiyo furniture, akaweka nyumbani, na hiyo nayo mizigo. Kazi ya mwanadamu ni kukusanya mizigo. Kwa nini khutba ya leo ni kuhusu mzigo? Ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake, khafif alhimla, khafif alhimla lianna alaqabata taudu, au kama kala Rasulullah. Amemwambia sahaba wake ufanye mzigo uwe mwepesi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema qillatu shay'i qillatu alhisabi yaum alqiyama, aliye na kitu kidogo duniani, yani hana mambo makubwa, hana mambo mengi, huyo wakati wa kuhisabiwa siku ya Kiyama pia hisabu yake ndogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana kwa mzigo ulionao wa duniani atakuuliza uliko uchuma na ulivyoutumia mizigo yako yote, hata kiti ulichokiweka ndani. Kila mtu ana kiti nyumbani kwake, huo ni mzigo. TV uloiweka ukutani ni mzigo umeuchuma huo. Allah hakuachi, atataka umwambie TV uliipataje, ichi kiti unachokalia ulikichuma wapi, na baadaye matumizi ulitumia vipi. Punguzeni mzigo. Kila mzigo ukiwa mdogo unapunguza maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliye na mzigo mwingi ndiye mwenye hisabu kubwa siku ya Kiyama. Hebu punguzeni mizigo yenu. Ukija kwenye mizigo ya akhera, mzigo wa akhera pia uko namna mbili. Kuna mtu amefungasha mzigo hapa duniani wa akhera, lakini mzigo wake unampeleka peponi. Mzigo unaouchuma unaubeba ule mzigo wenyewe unakwenda kukuingiza peponi siku ya Kiyama. Namuomba Allah atuwezeshe kukusanya mzigo wa namna hiyo. Lakini kuna mzigo mwingine unaukusanya na unaujaza, Huu unakupeleka motoni, na mizigo ya motoni iko mingi. Moja kati ya mizigo ya motoni ni dhulma. Dhulma, kudhulumu watu. Allah kasema wakad khaba man hamala dhulma, amepita patupu kaangamia atakayebeba mzigo wa dhulma. Kwa hivyo leo nawahusia kutizama mzigo gani mnao. Kila Muislamu kwenye khutba hii, toka yale aliyoyakusanya akayaweka ndani na yale anayoyabeba kwenda nayo akhera, baada ya khutba ya leo, kaa utazame umebeba mzigo gani na mzigo wako ni wa aina gani, mkubwa au mdogo. Lakini ikiwa ni njia ya akhera, tizama mzigo wa dhambi na mzigo wa thawabu, uangalie. Ukibeba mzigo mzito, wallahi hakuna atakayekusaidia. Yakulu subhana, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwingine, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ayuha alikhwa, kwa kawaida ubebaji wa mizigo ni aina mbili tu. Mizigo duniani hubebwa kwa aina mbili tu. Kuna mzigo unabebwa mkononi, hunaka himlun yuhmalu biyadi, uko mzigo unachukuliwa mkononi au utautia kichwani, lakini lazima upite mkononi. Na mzigo mwingine unabebwa moyoni. Humu kwenye nyoyo zenu pia mizigo mnayo. Sasa mzigo wa moyoni na mzigo wa mkononi una tofauti. Waislamu wenzangu, mzigo ukiubeba mkononi ukikuumiza ule mzigo au likikuchosha likakushinda, kazi yako rahisi sana, utautupa, safari iendelee. Ukibeba mzigo mkononi likishakushinda, unalitupa chini, unaondoka. Lakini mzigo ukiubeba moyoni, siku likikushinda huwa halitoki. Mzigo wa moyoni hautoki. Sasa mzigo wa moyoni ni nini? Mzigo wa moyoni ni mapenzi na chuki. Moyo unabeba vitu viwili tu, unabeba kupenda, unabeba na kuchukia. Kila aliyekwambia mimi nakupenda, ikiwa kauli yake ni kweli, mapenzi yake yako moyoni. Wala usitosheke na mdomoni ukafikiri yale yameishia mdomoni. Mdomo ni mkalimani dhaifu ambaye hawezi kubeba chote kilichoko moyoni. Mdomo unaongea kidogo, lakini mzigo wenyewe hasa unakuwa moyoni. Na akikwambia mtu mimi sikupendi bwana, nakuchukia, akikwambia mtu anakuchukia, usifikiri chuki ni hizi mdomoni, moyoni kwake ndiyo kuna chuki zaidi. Yakulu subhana qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbaru, midomo yao imedhihiri chuki za watu kwenye midomo yao, lakini chuki zilizomo kwenye nyoyo zao ni kubwa zaidi kuliko zilizomo katika midomo yao. Nipe usia ambao tukishaachana usia huu utaninufaisha. Wa hadha da'bu salihin almutaqaddimin, tabia ya kupenda kuhusiwa ndiyo mwendo wa watu wa nyuma waliotangulia. Ukikutana na mtu unajua anazo busara, ni mtu mzima, ni mwanachuoni, ni mcha Mungu, vyovyote vile mwambie akwambie neno japo moja likakusaidie. Omba uhusiwe. Siku hizi hatuombi kuhusiwa kwa sababu kila mmoja anaamini akili zake zimetosha. Katika maafa ya miaka hii watu wote wanaamini wana akili nyingi, na kusema kweli watu wengi hawana akili kabisa, wacha nyingi, hawana kabisa. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, akthara nnasi la yaqiluna, watu wengi hawana akili. Ishara ya kujua mtu kama huna akili ni kuhisi kama akili zako zinakutosha sana. Kwa hiyo huhitaji akili za wengine, huhitaji ushauri wa mwingine, huhitaji maelekezo ya mtu. Ukiona umefika hapo, kabla ya sie kukusomea hadithi, we mwenyewe ujue kama mie sina akili, kwa sababu haiwezekani ukawa nazo akili kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akmalun nasi khalqan wa khuluqan wa hasaban wa nasaba, mkamilifu Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakinahu ma'a dhalika kana yushawiru. Mtume na ukamilifu wake alikuwa anataka ushauri kwa wengine. Idhan, chuki zinakaa moyoni na mapenzi yanakaa moyoni. Mzigo wa moyoni ni chuki na mapenzi. Tizama kwenye moyo wako kuna mzigo gani na viumbe wa Allah, kuna mzigo gani na wenzio? Mzigo ulioubeba ni chuki au umebeba mapenzi na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tizama ulichokibeba. Khidri akamwambia Musa alipoomba wasia, akamwambia ya ibna Imrana, ya ibna Imrana, tafarragh lililmi in kunta turiduhu lianna alilma liman tafarragha lahu wa'lam anna qalbaka wi'a'u fattish fihi idha wajadta ma bidunya fambidhha waraaka. Sikiliza Musa, jitenge kwa ajili ya ilmu. Tafarragh lililmi in kunta turiduhu, jitenge kwa ajili ya elimu ikiwa kama elimu unaitaka. Kama unataka ilmu, jiweke wewe kwa ajili ya ilmu tu, usichanganye mengine, ikiwa kama kweli unaitaka. Kwa sababu elimu huwa anapata yule mtu aliyejitenga kwa ajili yake, yule ndiyo hupata ilmu. Akamwambia, na nataka ujue moyo wako ni mkoba. I'lam anna qalbaka wi'a, moyo wako ni mfuko. Na mimi nawaambieni Waislamu, kila mwenye moyo hapa ajue huo moyo ni mkoba. Umo mkobani kuna mambo. Musa kaambiwa fatish fihi, chunguza kwenye mkoba wako uitwao moyo. Idha wajadta ma bidunia, mkobani kwako ukikuta kuna mambo ya kidunia, fambidhha waraaka, yatoe uyatupe nyuma, safari iendelee. Kama ndani ya mkoba wako dunia ndio imo, itoe dunia uendelee mbele. Kisha akamwambia, ya talibal ilmi idha shatamaka aljahilu faskut anhu hilman wajanibuhu hazma fa inna ma baqiya min juhulihi ilaika wa subbihi iyaka akthar wa a'dham. Sikiliza bwana, unaisoma. Akikutukana mtu mjinga, idha shatamaka aljahilu, mtu mjinga akikutukana, faskut anhu hilma, wewe nyamaza kwa kumhurumia. Mjinga akikutukana kaa kimya, sio kama we dhaifu, lakini kaa kimya umhurumie. Anatumia uhai wake na pumzi zake vibaya, mhurumie sana. Lakini ukishamhurumia, wajanibuhu hazma, upesi mkimbie. Ukishamhurumia usikae naye. Fa inna ma baqiya min juhulihi ilaika wa subbihi iyaka akthar wa a'dhama, kilichobaki ambacho hajakufanyia, ule ujinga wake na matusi ambayo hajakupa, hayo ni mengi zaidi kuliko ambayo kashakupa. Moyoni kwake matusi bado yamo mengi sana kuliko ambayo kashakupa. Sasa ukishamhurumia usikae, endelea, mpishe kabisa hapo. Ndo alivyosema Mwenyezi Mungu, alladhina idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwache mjinga uendelee. Tumekaja duniani hana kitu na amerudi kwa Allah, kwa maana ya dunia pia hana kitu. Kharaja minad dunya nabiyuna kafafa la lahu wala alaihi. Mtume katoka duniani hakukusanya dunia, kwa sababu hakuibeba dunia kwenye moyo wake, aliichukua mkononi. Namkumbuka khalifa wa tano Omar bin Abdul Aziz aliwahi kuomba dua. Nataka Muislamu dua hii uijue, uichukue. Kama hukunichukua hapa, anayerekodi khutba hii mtafute akupe hii dua uichukue. Aliomba dua hivi: Allahumma ij'al dunya fi yadi wala taj'alha fi qalbi. Allahumma ij'al dunya fi yadi wala taj'alha fi qalbi. Mwenyezi Mungu nakuomba niwekee dunia mkononi, dunia nibebeshe mkononi, dunia usiniwekee moyoni, hii dunia usiitie kwenye moyo wangu. Liannaka idha wada'ta dunya fi yadi idha ajaztu anha tarahtuha wa ramaitu biha. Ukiniwekea dunia mkononi, siku likinishida nalitupa, ikinichosha nitaitupa niende mbele.
Lakin idha wada'taha fi qalbi indama ajizu anha yakunu sa'ban ala ilqaiha. Ukiniwekea dunia kwenye moyo, siku dunia likinishinda siwezi kuitoa. Ikikaa dunia moyoni, siku likinichosha, mzigo una tabia hata dunia inaweza kukuchosha, lakini kwa kuwa iko moyoni huwezi kuitoa. Tizameni mmebeba nini hasa. Msibebe dunia, dunia itoeni kwenye moyo, kwa sababu mkitia dunia moyoni wallahi hamwezi kuitoa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hubbu dunya wa hubbu llahi fi qalbi linsani kalmai wannari fi ina'in wahid. Kumpenda Mwenyezi Mungu na kuipenda dunia kwenye moyo wa mtu ni kama kukaa maji na moto kwenye chombo kimoja, haviwezi kukaa. Ukimuona mtu anapenda sana dunia, ujue kwenye moyo huyo Mungu hayumo. Hata kama atakwambia anampenda sana Mungu, muongo. Madhali mapenzi ya dunia yamo, muongo, Allah hayumo kwenye moyo wake. Na anayempenda Allah ujue dunia kwenye moyo haimo. Hivi vitu havikusanyikagi, hayakusanyiki mapenzi ya dunia na mapenzi ya Allah kwenye moyo wa mtu. Majaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, hakuna mtu kapewa nyoyo mbili Waislamu, kila mtu ana moyo mmoja tu. Moyo huo ima ubebe dunia au umbebe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utachagua unataka ubebe nini. Kabla ya uchaguzi wako, nataka nikutajie ambacho Allah anasema umekibeba. Kati ya kumbeba yeye na kuibeba dunia, we umebeba nini? Yakulu subhanahu wa ta'ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhirah khairun wa abqa. Ukweli ni kwamba nyinyi mmeipa kipaumbele dunia kuliko akhera. Dunia ndo ipo kwenye moyo wenu, dunia ndiyo mlioibeba. Sasa mzigo huu, madhali mmebeba mzigo wa dunia, upunguzeni, msiende na zigo la dunia mbele ya Allah, mtakutana na zigo la adhabu mbele yake. Na muomba Mwenyezi Mungu atupunguzie mizigo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mathalu alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ard فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك. Kila mmoja atizame mzigo aliyoubeba, kwa sababu kila mmoja ana mzigo na umeanza kuubeba toka siku uliobaligh, unabeba mizigo. Hatari ni kwamba inawezekana unabeba mizigo na huku hujui. Yaani una mizigo unaibeba, unakusanya na mwenyewe hujui kama nina mizigo. Hii ni hatari sana, kwa sababu hutoipunguza. Ni vizuri ukaanza kujua kama mie nina mizigo, iko wapi mizigo yangu? Useme mizigo yangu ya kwanza iko ndani kwangu, ni zile mali ulizokusanya, huo ni mzigo wako. Nyumba umejenga ni mzigo wako. Magari umenunua, huo ni mzigo. Umefanya na kufa, yote mizigo hiyo, kwa sababu yote unakwenda kuulizwa kubebea. Uchukue na mikoba ya kutia. Hakuna anayekushika mkono ukiingia supermarket. Lakini alhisaba inda albabi, lakini hisabu iko mlangoni. We kusanya utakalo, unakusanya, huna pesa, kusanya tu, hakuna atakaye kuuliza una shilingi ngapi, kusanya tu. Lakini wallahi mlangoni upiti. Mlangoni pale ndo kinatolewa kimoja kimoja. Ala, kumbe na hiki umechukua eh? Hiki 60,000 bwana. Ah, kumbe na hiki umechukua hiki 300,000. Ah, na hichi unacho kumbe hatukujua sisi, hiki 2,000,000. Mfukoni una 5,000 utoki. Alhisabu inda albabi, hisabu iko mlangoni. Na dunia ni soko, Allah katuleta sokoni. Yarbahu fiha man yarbahu, kwenye soko hili kuna wanaopata faida. Wa yakhsaru fiha man yakhsaru, wa dhalika huwa alkhusranu almubin. Kusanyeni mtakacho Waislamu, Kusanyeni tu, lakini hisabu iko mlangoni. Hutoki duniani mpaka kila kitu kimehesabiwa. Lakad ahsahumullahu wa addahum adda wa kulluhum atihi yauma alqiyamati farda. Kwa Allah utarudi peke yako, hakuna atakayekusaidia. Mzigo ulioubeba utabeba peke yako. Jihurumieni, punguzeni mizigo mliobeba, na hasa mizigo ya ubaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil huda warahma shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq صاحب الغار والتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى تالي الكتاب من كان رأيه موافق للكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى تالي الكتاب الثاني وجامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم ربنا فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين والأتقياء والشهداء والصالحين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والأولياء الصالحين الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. إنك إذا وضعتها في أيدينا إذا عجزنا عنها طرحناها ورمينا بها، وإذا وضعتها في قلوبنا إذا عجزنا عنها يكون صعبا على إلقائها. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حفيظها وناصرها على من عاداها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسر بنا في خير مسار، واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار، يا كريم يا رحيم يا عزيز يا غفار. يا ربنا نسألك مغفرة قبل الموت. اللهم ارزقنا مغفرة والتوبة قبل الموت، وحسن الخاتمة عند الموت، والشهادة عند الموت، ونعمة وجنة ورحمة بعد الموت. إنك على كل شيء قدير، وبالإجابة جدير، وبعبادك لطيف خبير.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibu Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na Ipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.